Na tukiachana ni Kitonga, tuangalie aliweza kutuandalia Nzomo Wanje, ambapo anatueleza kwamba sherehe za maadhimisho ya shujaa Mekatilili Wa Menza kule kaunti ya Kilifi huenda zikasambaratika mwaka huu baada ya kile waandalizi wa sherehe hiyo wanachokitaja kama kukosa ufadhili kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kilifi. Kulingana na waandalizi wa sherehe hizo, serikali ya kaunti ya Kilifi imetoa shilingi 300,000 pekee kati ya bajeti ya milioni 6.7 iliyowasilishwa kwa serikali ya kaunti hiyo.
Ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo wadau mbalimbali wameweza kukongamana katika sherehe ama kuadhimisha sherehe za shujaa Mekatilili Wa Menza katika eneo hili, huku wadau mbalimbali wakihofia kwamba sherehe hizi huenda zikasambaratika kutokana na ukosefu wa fedha.
Tuko na wasiwasi mkubwa kwamba inaweza kufikia mahali vitu vingine visifanyike kama tulivyokuwa tumepanga. Maanake kama budget ya 6.7 to 300,000 ni tricky kidogo kuweza kuisustain.
Sherehe hizi huenda zikasambaratika mara hii kutokana na kile wanachokitaja kama ukosefu wa fedha za kutosha baada ya serikali ya kaunti ya Kilifi kupeana shilingi 300,000 pekee kati ya bajeti ya shilingi milioni 6.7 ambayo waliwasilisha katika serikali ya kaunti. Kwa sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kilifi kuhakikisha kwamba inatoa pesa za kutosha ili kuhakikisha kwamba sherehe hizi zinafanikishwa vilivyo.
Na tumepeleka budget kwa county ya 6.7 million. Lakini kusema ukweli tumepata 300,000 kufikia sahi kutoka kwa department ya culture, na tumeambiwa kwamba zile department zingine pia bado zinaenda mbio kuweza kujua kama atatoa nini.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu swala hili linavyoendelea kuchipuka.